Vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo niko na moja ya wasanii ambao wanaimba vizuri sana kutoka katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, K2GA Brother, inakuwaje?
Bwana poa, ni aje mzee?
Tuko vizuri.
Kama kawa.
Umepoa sana.
Bwana fresh, ndo hivi tulivyo.
Au sio?
Yeah.
Nimesikia maua yako unapewa hapa napokuja swala la kudrip na kunukia.
Yeah.
Ni utaratibu wako wa siku zote.
Ah, hiyo kawaida tu bwana. Mbona watu wengine pia wananukia.
Zungumzie swala la Mbosso, swala lake la kuondoka Wasafi, kama msanii ambaye upo kwenye lebo pia ni msanii ambao pia mnasimama ndani ya lebo lakini ameamua kutoka. Kwa kweli for the first time nalisikia, kitu gani ambacho kilikujia kichwani na ukasema kwamba okay, kuna hichi mwisho wa siku watu wanaamua kuondoka kwenye zile lebo?
Akija nijia chochote. Hayo ni maamuzi yake tu mwenyewe ameyafanya, na kama tulivyosikia na hivyo hivyo tunazidi kusikia, ni maamuzi ya mwenyewe aliyoyafanya na upande wake huko na kazini kwake.
Yeah.
Yes.
Kwa kweli ni kitu gani ambacho kikufanya kikitokea hasa atuombei, lakini kuna stage ambayo ikifika bana, nikifikia stage hii naweza nikaondoka kwenye lebo, kwa maana kuishi kusimamiwa na mtu labda ama kampuni fulani. Kwa kweli ni kitu gani ambacho kufanya ukachukua maamuzi ya kuomba kuondoka kwenye lebo?
Kwenye rebo pia tupo kwa ajili ya biashara. Na biashara ndio itatufanya kuwa tuwepo au kuondoka au kuwepo kufanya biashara nyingine tofauti na hiyo. Kwa hiyo ni biashara tu ambayo ukiona hapa kuna usawa, huku hakuna usawa, huku kuna kitu kimetokea kinaweza kawa kina support kwangu na kinakuwa na kitanifanya niwe muendelevu na ukubwa zaidi. Inawezekana ikatokea hivyo, lakini kwa sasa bado hakuna mafikirio hayo.
Lakini pia naona natamani kuondoka free kabisa bila kuchajiwa.
Kuondoka?
Free bila kuchajiwa chochote kama zile ambavyo Mbosso imetokea.
Hiyo ya Mbosso, kuna kitu ambacho kipo. Wanasemaga bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Kwa hiyo sio kila kitu kinachotokea kwa mtu basi ni wewe uombe iwe hivyo. Haiwezi kuwa. Simenifahamu. Kwa hiyo kuna vitu vingine
Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao majuzi jana ilikuwa aliposti anaumwa bana, na baadhi ya wasanii wengi sana ambao wameenda kumtembelea na nini. Kwa kweli pia hizi taarifa umezipata na umejaribu labda kumpa pole na kuzungumza naye kumwambia chochote kitu?
mimi sikuzipata hivyo sana sana, labda kwenye mitandao unaona au kuna mtu kama hivi unavyozungumza, sijaweza kukutana naye na sina namba yake. Ningekuwa na namba yake pia ningempa pole, sababu hilo labda ugonjwa unaoumwa ni hamna ugonjwa ambao unaofurahisha. Kila kitu kwa binadamu kikimkumba kinakuwa kiko sawa. Lazima kupeana pole, kupeana faraja, kwa utapona, utakaa sawa hivyo. Na mimi kama ningekuwa naye hata leo ningekutana naye labda ningemwambia pole. Yes.
Niliona pia Mwijaku kupitia Instagram aliposti akasemaje, sio sahihi kwenda kumtembelea mtu na unamuona anaumwa afu unapiga naye picha na record na nini unakuja unatupostia mtandaoni huku. Pengine hasa kwa wewe, lakini kwa imani yako ni kipi sahihi katika hivyo?
Vyote viko sawa kwa sababu bila kupostiwa, bila kufanyaje, wengine labda tusingejua kama anaumwa. Kwa kupostiwa kwake ndo watu wengi pia wamekuwa kwenye kujua, kugundua kuwa ndugu yetu anaumwa, huyu hali yake sio nzuri. Kwa hiyo inawezekana labda alikuwa anaumwa muda labda tukufahamu, lakini kupostiwa kwa sasa hivi ndio tumekuja kujua kuwa anaumwa. Ni kitu kizuri, na kwa upande mwingine inaweza kawa kibaya kama kikitokea tofauti na vile watu ambavyo wanavyokichukulia. Lakini kama kupostiwa sababu ni msanii, kujua watu kuwa anaumwa sio jambo baya, ni jambo zuri pia. Kuna kila mtu atavyochukua. Mimi nitasikia Mbosso anaumwa, inawezekana kuwa kuna kitu naweza nikafanya hata maombi ambayo kwa ajili yake pia kwa kuumwa kwake, na watu wengine pia wanaweza kumuombea. Kwa kuna dua zake ataomba labda na familia yake na ndugu zake ambao wapo. Kuna wengine pia watamuombea sababu kwa ni kioo cha jamii pia, na kuna watu wanampenda na wanamkubali.
Oh, okay.
Yes.
Vyote vilitokea.
Yeah.
Wasanii mwaka huu wengi sana wanafunga ndoa. Nimeona Jux pia, Hamisa Mobetto pia na wengine pia wengi wamekuwa wakiannounce hivyo vitu pia. Kwa upande wako wewe 2025 hii hapa tumeianza, tuko Februari. Kwa hiyo utaratibu uko vipi hasa kwa swala kuoa?
Bado nipo sana.
Eh?
Bado nipo sana.
Bachelor bado sana. Hatuna mpango kabisa kufikiria kuoa, kuweka jiko na nini?
Bado.
Bado. La mwisho kutoka na kutazama sasa hivi unaambia nini?
Bado mimi nawakubali sana. Nawatakia uwe nini Valentine njema. Nawakubali sana na nawapenda sana. Wasiache kusupport Crown, wasiache kusupport Kings Music, wasiache kumsupport K2 Mchizo UK. All right.
Okay, nakumalizia kwangu kabisa.
Aha.
Mwaka 2024 mfululizo wako wa kutoa ngoma, siwezi sema ulikuwa ni back to back, ulikuwa ni kutoa ngoma una relax, baada ya muda fulani tena unatoa ngoma. Mwaka huu tumeingia pia 2025, mashabiki watakuwa wanajiuliza maybe, au hata mimi pia najiuliza, K2GA atakuwa anaendeleza ule mwendelezo kama mwaka jana kutoa ngoma na kurelax, lakini pia Kwa nini kama anamuiga bosi wake Alikiba kutoa ngoma na kurelax?
Cha kwanza kutoa ngoma ni kama season tu, unaitizama upepo upoje kwa sasa, unatoa ngoma yako, ni biashara unajua. Huwezi kusema unatoa ngoma afu unahisi kama inaweza ikafeli. Kwa sasa hivi kutoa ngoma wasanii wengi nahisi wanatoa, lakini zinakuwa hazifanyi vizuri kwa sababu kuna siasa imeingia kati. Kwa hiyo unatizama soko lako linaendaje. Kwa hiyo kama ikitokea naweza mimi back to back zipo vile vile, ratiba yangu iko vile vile, lakini sema natizama pia na harakati zinavyoenda. Naweza nikatoa ngoma leo, kuna kitu kitatokea chengine ikaharibu ile ngoma yangu. Kwa hiyo back to back mimi bado nipo kwenye season yangu hiyo hiyo. Yeah.
Tunashukuru sana time yako.
Bwana, shukran sana bro.
Hapo hapa. Nataka nifahamu kitu gani au anazingatia nini hasa anapoenda kwenye event, anapotoka kwa swala zima labda la muonekano wake.
Nazingatia tu kupendeza. Yes, kupendeza tu ndio kitu ambacho nazingatia, niwe tofauti kidogo. Yaani utaponiona kesho kutwa na utaponiona leo au si yani sio kitu gani siku unapoona ziwe tofauti tu zile ulizoona kila siku ya.
Kwa mfano imetokea tukio labda lolote ile la burudani, tuseme tunaenda, kipi ambacho unaweza ukasema usiondoke nacho kati ya pesa ama spray, perfume nini, vitu vya manukato na nini usiweke? Kipi ambacho kwa kweli unaweza usifikirie sana kuwa nacho katika viwili?
Mara nyingi nikitoka nyumbani ndo naoga na kama ma perfume sio ninamaliza kila kitu huko huko. Kwenye pesa sinaga nini, labda kama gari likiwa lina mafuta. Lakini kama gari lina mafuta, kama pesa hata muda mwingine nazisahau, muda mwingine natokaga tu hivyo hivyo.
So alafu kunukia wewe unaweza ukaliweka kushoto kabisa.
Kwa sababu kuna ile hali ya kuvaa, kufanyaje, kila kitu kipo yani. Kwa hiyo unaweza ukasahau vitu vingine. Yaani kuna uwezo kwa sababu umetoka pap, umevaa nguo umesahau kuvaa boxer. Si unaelewa vizuri? Labda iwe labda sikio umeamua tu leo sivai boxer. Si unaelewa vizuri? Lakini kwenye swala hilo lipo sababu kwa ukishamaliza kuvaa kuna vitu vipo pembeni vipo vinakutizama, yani lazima ufanye hivyo. Yeah.
Nikupe pia maua yako, muziki mingi umekuwa ukiifanya na unaiweza pia. Singeli pia ni muziki ambao pia ukidumbukiza sauti zako mle ndani panapagaa kweli yani. Kuna project zingine ambazo zinafuata za design tofauti tofauti kwenye muziki wako?
Mimi nilipanga sijajua ni nini, lakini nitafanya miziki yote ambayo inafanyika nchini au duniani. Yaani muziki yote ngehisi huu muziki mimi ninaupiga nitaimba.
So tutaenda nao.
Nitaenda nao tu. Yeah.
Na kuelekea kwenye jambo letu la mafeeling pia, una lipi la kuzungumza?
Mafeeling kafanya kitu kikubwa kwa maproducer na amepambana sana, upambanaji wake pia unaonekana kwa macho kwa upambanaji, kapambana sana na support ambayo anayotupa sisi wasanii na pamoja na maproducer wenzie, kazi anayoifanya kazi nzuri, ndio maana sisi tumekuwa tumeungana leo hapa naye kwa sababu ya zile juhudi zake anazozifanya, lazima tumpe support. Yes, lazima tusapotiane kwanza wenyewe kwa wenyewe. Yeah.
Nataka ni
Bongo Trendy TV.